Leo tuko katika kampuni kubwa ya kuzalisha gesi ya kupikia inayotokana na petroli, LPG, kampuni ya Taifa Gesi. Hapa ndiyo eneo ambayo wanajaza gesi kwenye mitungi. Kama unavyoona mitambo hii, kama unavyoona mitungi midogo hivi.
Huu mtungi wetu uko empty. Kwa hiyo tunachofanya kwanza tunapima tuone empty yake, ndio? Gross yake imetuonyesha ni 14.3. Sawa? Alafu then baada hapo tunaweka mtungi wetu, tunawasha mashine yetu kwa ajili ya kujaza. Unaona kama umeshajaa na maisha unakata wenyewe.
Kwa siku ya leo tunashukuru sana kupata huu ugeni. Tumezungumza changamoto zetu ambazo mojawapo ni ya watu ambao wanajaza mitungi kiholela au wale ambao wanakusanya mitungi kiholela mtaani. Na kwa jinsi tulivyoongea na EWURA na tunavyoshirikiana nao, EWURA watakuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba hili soko linalindwa kwa manufaa ya mlaji, kwa manufaa ya wawekezaji na wadau wote, pamoja na serikali iweze kupata kodi zile zinazotakiwa.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha EWURA na Uchumi, hivi sasa tuko kwa mwekezaji mwingine, kampuni ya Manchi.
Hapo tulipo anaweka uzito wa mtungi. Kila mtungi inakuwa na uzito wa kwake, kwa sababu wakati mitungi zinatengenezwa kuna gramu 50, 100 zinaweza kuwa tofauti, lakini sisi tunaingiza mtungi wa uzito wa mtungi, kila mtungi individually tunaweka kila tare weight ya kila mtungi ili mlaji ambapo wakati analipia kilo 6 kweli awe amepata kilo 6. Leo tumetembelewa na bodi ya EWURA ambaye ni furaha sana kwetu sababu wamechukua nafasi ya kuja kututembelea. Tumeongeana na changamoto za biashara, tumeongelea sekta hii inavyokuwa na inayokuwa na uwezo mzuri.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha EWURA, sasa tuko Lake Gas. Ile ziara ya bodi ya wakurugenzi wa EWURA bado inaendelea.
Ya mwishoni wa mwaka tunataka tuondoe hizi filling scale ambazo tunazo kwa sasa. Tutaleta automatic filling system ambayo ni ya 10 post. Ambayo itakuwa na conveyor system ambazo ni automatic. Tutakuwa na filling na ejection ambazo ni automatic. So tunaweza kujaza mitungi 10 kwa wakati mmoja.
Tumekuwa impressed kwamba mnaendelea kufanya upgrade ya system ambayo mnayo ili kuweza kujaza mitungi mingi kwa haraka, na pia inaongeza efficiency na accuracy.
Leo tulikuwa tuna ugeni kutoka bodi ya wakurugenzi wa EWURA pamoja na timu ya management ya kwao. Lengo kubwa ni kuangalia biashara yetu jinsi inavyofanyika na malengo yetu ya baadaye, kuhakikisha kwamba biashara inakuwa kwa kiasi gani na tuna malengo gani ya kuhakikisha kwamba tunaongeza watumiaji wa gesi majumbani.
Leo tuko Oryx, Kigamboni Oryx, na kama unavyoona nyuma yangu ndio eneo ambapo gesi ya kupikia Oryx ndipo inapozalishiwa na ndipo inapopakiliwa na kusambazwa. Board members wameangalia humu. Hapa bodi ya wakurugenzi wa EWURA imemtembelea muuzaji wa gesi ya kupikia wa jumla.
Changamoto bwana kubwa kwenye biashara yetu, kubwa kubwa kubwa, wale wanaojaza gesi kiholela, illegal refillers.
Lengo kubwa la ziara hii ilikuwa ni kujiridhisha na kuona kwamba uwekezaji kwenye sekta hii ya gesi ya kupikia majumbani, liquefied petroleum gas, uko katika hali gani.
Na sisi kama bodi ya EWURA kuna yale mambo ambayo yanatuhusu kama bodi ya EWURA au kama EWURA kwa jumla.
Tutahakikisha kwamba yale yanayotuhusu sisi kama board tutayashughulikia, yale yanayoshughulika na management tutayashughulikia pia.